Tunaposikia malalamiko ya wananchi lazima tunachukua hatua. Hapa kama nilivyosema pale awali, yale makundi yote yale saba niliyoyasema yanalaumiana yenyewe kwa yenyewe. Ukiongea na vitivyo vya sheria au shule za sheria ambapo wanafunzi hao wanatoka, wanasema sisi wala hamna shida, sisi tuko vizuri, shida ni law school. Ukiingia law school wanasema sisi hapa ndio chujio la mwisho, shida huko walikotoka. Ukiongea na mawakili wanasema kwamba hapa tabu tupu hapa. Wanafunzi, wazazi na wadau wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue. Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivyo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati ya watu saba. Kamati hii ya watu saba inapewa siku 30 kuanzia kesho kutuambia tatizo lipo wapi. Na kwenye kamati hii hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa law school. Hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa vyuo vinavyotoa elimu ya sheria. Tumejaribu kuangalia wadau wengine, kwa sababu ukisoma gazeti moja la leo maprofesa wawili wanasema sisi shule zetu ziko vizuri, tatizo law school. Law school wanasema sisi hapana, tatizo ni wale. Sasa ukiweka kwenye kamati hao si watapigana? Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective. Kwa hiyo wajumbe wa kamati hao ni kama wafuatao. Moja, Daktari Harrison George Mwakyembe ambaye alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alikuwa waziri wa wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria. Uweledi wake katika sheria, uzoefu wake katika kufundisha, lakini uzoefu wake katika uwakili. Huyu alikuwa ni wakili wa muda mrefu sana. Tunaamini atatuongozea kamati hiyo vizuri sana. Wajumbe ni wafuatao: Mheshimiwa Jaji Mstaafu Sylilius Matupa. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Sylilius Matupa. Jaji Matupa alikuwa state attorney. Jaji Matupa alikuwa mshauri wa rais wa awamu ya 4 katika masuala ya sheria. Jaji Matupa akawa jaji na sasa amestaafu. Ni mmoja kati ya majaji ambao waliheshimika sana na mastate attorney waliheshimika sana kwa